Amefika, atasimamia mambo yake sita. Atahakikisha haki kwa kila mtu inapatikana. Atahakikisha kwamba uwajibikaji, kwa mfano katika ofisi za serikali, hospitali, yani kila mahali atahakikisha kwamba haki watu wanawajibika ipasavyo, kwamba wewe unafanya kazi na unalipwa mshahara kwa kodi za nani? Za wananchi, waendesha bodaboda hao, madereva taxi, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanalipa kodi ili wewe uweze kufanya kazi.
Sisi kama chama cha walimu, lakini na walimu kwa ujumla, tuna matarajio makubwa sana. Ni Makonda tunamfahamu utendaji wake, na sisi walimu tuko tayari kumpa ushirikiano mkubwa, na tuko tayari kwa sababu sisi ni waelimishaji wa jamii, sisi ni waelimishaji wa taifa hili. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi zetu kwa bidii, na mimi niwatie moyo walimu tufanye kazi zetu kwa bidii, na hatimaye kupitia kwa RC huyu ambaye mkuu wa mkoa ambaye amefika, tutapata haki zetu zote.
Ukiona unakubalika kwa watu, ujue wewe una kipawa cha kuweza kutatua kero mbalimbali za wananchi. Mimi toka asubuhi nilipopata tangazo kutoka kwa viongozi wangu wa wilaya kwamba Mheshimiwa Paul Makonda anawasili Arusha, tujitokeze kwenda kumpokea. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza na kuhamasisha wenzangu ama wanachama wangu tuweze kumpokea, kwa sababu tuna imani, tumemuona Mheshimiwa Paul Makonda alipopewa dhamana ya kuwa mwenezi na Mheshimiwa Rais ameweza kufanya kazi nzuri na ameweza kutatua migogoro mbalimbali. Ni mtu ambaye anakubalika kwa watu, na mimi toka nimekuwa hapa Arusha kwa kweli sijawahi kuona mkuu wa mkoa ambaye ameingia hapa akipokelewa na watu kama Paul Makonda. Ni mtu ambaye anakubalika kwa watu.
Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Makonda ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo taswira ya watu wengi wa Arusha inajengeka kwamba wanamwamini kwa sababu ni kiongozi ambaye ameshaongoza Arusha. Sio mara ya kwanza kuwa kiongozi, alishaongoza mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kasi ile ambayo alikuwa nayo Dar es Salaam, tunaamini pia kwamba atakuja na kasi ile ile kwa hapa Arusha, na tayari tumeshaanza kuona baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza huko ndani.
Sasa tuache njia wazi, tuache njia wazi wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa anapita.
Kwa mfano kama swala kwenye kuhusiana na issue ya passport.
Niombe akipita hapa ataenda moja kwa moja pale kwenye gari, atazungumza na wanaarusha kupitia wakati huo niombe watu wa protocol nipatie list ya picha.
Mkoa huu ni mkoa wa kitalii. Zamani mtu anahangaika kutafuta passport hata miezi mitatu, lakini kwa sasa hivi tumefarijika, amesema kwamba passport itafuatiliwa ndani ya siku 7.
Baada ya hapo kutakuwa na picha za makundi ambazo zitafanyika pale.
Kwa hiyo watu wengi watanufaika na hilo.